Mimi naitwa Idi Hassan Chasa, nakaa Kabondo katika forodha ya Ujiji. Mimi hapa ni mvuvi katika ziwa Tanganyika ili katika forodha ya Ujiji. Sisi hapa jamani, tuna tabu sana. Tulipewa msikiti hapa na wahisani katika ziwa, katika forodha yetu ya Ujiji, lakini ule msikiti ulikwenda na maji. Maji yametuingilia sana. Haya maji sisi tulikuwa tunafikiri tulivyopata wale wahisani wa kutujengea msikiti tukafikiri labda maji hayatakuja. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu maji yalikuja kutuingilia. Hivi sasa hatuna msikiti, mpaka mimi nimefika kuwaonyesha kurateni tulikuwa tukitawazia imekwenda. Sisi changamoto tunazo nyingi. Hili ziwa, vivuvi, shughuli za uvuvi tunazotumia sisi kwa mitumbu yetu, mtumbu unaweza ukawa na mita 4, mita 3.5, basi unaweza ukamvua samaki mkubwa. Yule samaki akawa mkubwa sana, kwa kumuingiza katika chombo cha ulichonacho wewe kile cha mita 3.5 kwa mita 4 inakuwa ni shida. Inabidi yule samaki utumie kwa akili sana kumtuliza mpaka achoke. Unaweza ukatembea naye hata masaa 2.5, anakusumbua katika ziwa kabisa. Na ukiangalia kwa makini, kama ukuangalia kwa makini kabisa, yule samaki anaweza akakupeleka. Haya, pili, changamoto ya pili, ili ziwa letu kweli ishara za Mwenyezi Mungu hazikosi. Unaweza ukaona mbele yako usiku, ukaona moto, kitu kikawa kinatembea kwenye moto, kwenye ziwa, ukafikiria, ukaangalia kwa makini, ukaona kile kitu kabisa au ukioni, mimi mbona nimeona moto hapa? Basi inabidi umezee kujua kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hizo ni changamoto tunakutana nazo. Haya, pepo. Ziwa hili lina pepo sana. Kuna pepo aina nyingi, tuna pepo kama aina mbili. Hizi pepo ni pepo kubwa. Kuna upepo unaitwa Lukuga, kuna upepo unaitwa Kaskazi. Hizi pepo ni pepo hatari sana. Kwa kweli ukikutana nazo basi huenda hata maisha yanaweza yakatoka. Hili ziwa limepakana na nchi tatu. Tumepakana na demokrasia ya Kongo, tumepakana na Burundi, tumepakana na Zambia. Kwa kweli ziwa hili tuna samaki aina nyingi, tuna samaki aina karibu 300 na kidogo hivi. Hapa tunaye sangara, tunaye shanana, tunaye nyika, tunaye mgebuka. Kwa kweli katika hawa samaki wa ziwa Tanganyika watu wengi, walio wengi sana tunapenda mgebuka na sangara. Hawa ni samaki wanapendeka sana katika ziwa Tanganyika. Ni mgebuka. Mgebuka una sifa kubwa sana katika ziwa letu Tanganyika hili. Tunaomba wahisani watusaidie msikiti. Hali hii ni ngumu sana. Kutaka kusali mpaka upande mjini na sisi tuko ziwani, kwa kweli ni hali ngumu sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu kama tunaweza tukapata wahisani kwa kutuweza kutujengea msikiti, basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu sana.